Ni aje wasee manze, happy new year. It's another amazing time. Tuko na guest mnoma sana hapa na hopefully itabamba. Tuko na show amazing na we learn from it. Otherwise, karibuni Football Exit Show manze. Kepha,
Yeah.
asante kwa kukam kwanza.
Pleasure is all mine.
Siku mingi bana umepotelea wasee kwa hawakuoni.
Niko kung'ang'ana na vijana wadogo. Kuna timu na coach ya vijana wadogo. Najiita Young State. Ndo nasukumana nao.
Young State.
Yeah.
Young State iko wapi?
Young State iko Kayole Junction. Wanacheza County League.
A County League.
Yeah.
Nyi wote mnataka kuwa makochi bana.
Ndio tunapenda ball. Lakini sasa niliona vijana wako idle, at least wanaweza cheza ball. So from last year but one nikawa join, wakanipatia hiyo role ya coaching. So nimekuwa niking'ang'ana nao. Sa up to date.
So hii ball kila mtu anataka kuicheza. Ni game poa, ni game poa sana, but iko na ups and downs. Wewe personally, hii game unaweza sema imekupea nini?
First thing naweza sema hii game imefanya nikajua nimetua sana hii dunia, tuseme nimetembea sana.
Umepigisha raundi?
Imenitembeza sana. Imefanya nimemeet watu wengi sana na imefanya nimelearn vitu mob sana apart from football, kilife tu kando.
Hiyo ni poa. Ni amazing sana. So wewe ni journeyman. Thika, Mathare, Nakumatt, FC Leopards, Sofapaka. Quite an experience. Ni refu sana. Hii game imekupatia mwaka ngapi?
Nimesema nimekuwa kwa game kitu kama 12 years, 13.
12.
Kwa sababu nilianzia Thika, kajoin Mathare. From Mathare nikaenda Nakumatt, kaenda Uarabuni, timu inaitwa Al Nassr, Oman. Karudi Kenya, nikaenda Bandari, kajoin Sofapaka, FC alafu Sofapaka.
We. Hebu tupatie experience, especially hiyo ya Uarabuni.
Uarabuni ilikuwa quite challenging, lakini nilikuwa nishaanza, nilikuwa nishaenda trials South Africa, Ethiopia, nilikuwa nimetrain na St George's. But haikufaulu juu hatukuelewana personal terms. So naweza sema Uarabuni ilikuwa tricky siku za kwanza, tuseme mwezi kama 2 za kwanza, kuadopt life yao. Wengi wao wajui English, kuongea nao ni tricky. Lakini juu ni ball, ball haitaki kuongea mingi, ni kwa kiwanja. Alafu pia tulipata coach mwingine, nilikuwa na coach Mbelgium, so at least yeye mimi na yeye tulielewana rahisi. But pia kabla ni adapt, kabla nianze kufunga mabao juu nilikuwa striker. Mfano walikuwa wameanza kunikataa juu nimecheza game kama 3 sija score. Wanaona huyu haiwezi, huyu anafaa arudi, alipwe arudi. But vile nilikuja nika click, hata wenyewe walifurahia sana. But sasa ni juu nilikuwa na contract refu na Thika United, so singeweza maintain.
So kwani ulikuwa uko loan?
Nilikuwa on loan Ya 1 year.
Wow.
So walipotaka kubuy contract na Thika United, Thika iliwekea bei ya juu. Na naweza sema pia Thika walini cheat juu kuwekea hiyo bei ya juu. Mi kurudi Kenya walinidanganya na walinipeleka South Africa, timu inaitwa Vasco da Gama. Nikakaa nao mwezi 2, lakini sioni hata kitu, haizai fruits. Niko kwa team, wewe una train na uongeleshwi mambo na kusign contract. So nilipo contact huu mzungu wangu wa huku anaitwa Elio, akaniambia, hiyo team pesa wanatupatia yako ni kidogo, so itabidi urudi tu Kenya. So nikarudi. I think walinitoa timing sana juu nilikuwa nisha adapt Oman, alafu ni team kama 3 zingine zilikuwa zinanitaka. Juu nikienda sikuwa na, nilianza kucheza game kama ya 4 kama ligi ishaanza. So nilimaliza number 4 kwa mabao na top scorer alimaliza na 16 na mimi nilimaliza na 10. So ningeweza cheza hizo game 4, ingekuwa ni story ingine.
Ulikuwa sure ungempita?
Of course.
So mbona tu ungeongelesha labda Thika wa manage kukurelease, because sidhani ka ilikuwa opportunity mbaya sana kwako wewe kukudevelop wewe kama sasa kama mchezaji.
Nilitry juu by then nilikuwa Oman, so walikuwa wanataka waelewane As in nikikuja vacation ndio nikuje kama nisha sign. So hata nikikaa nikae tu mwezi 2 Nirudi.
Rudi.
So nilikuwa naongea nao, tunajaribu kupigia na WhatsApp call, wananipeleka hivi hivi. So I had to kutuma madhangu aende aongee nao, awaambie hii do hao watu wamefika do fulani, lakini hao wanataka ni iko juu zaidi juu hao walikuwa wanataka 5 million na ile team ilikuwa willing kupay 2.5 kuniachilia. So sijui nini Thika ili
Ulikaa Thika how long ndo watake 5?
Sikuwa hata nimekaa sana, nilikuwa nishacheza season mbili. Lakini sa naweza sema Thika nikisign, nilisign juu ya haraka. Nilikuwa shule, walinichukua tucheza school games.
Ulikuwa shule.
So mi contract nilipewa, mi nilisign tu.
Au kusoma?
Nilisoma, lakini hii mambo ya kuongeza hii ya miaka ndo saa sikujua. Sasa hapo na guess ndo aliniwai nayo juu nilipokujiangalia niliona kumbe nilisign 8 years.
We.
Sasa unaona ikaniwahi.
Hiyo ni leta sasa. Na usha sign. Na kweni ya representation?
Sikuwa nayo juu tulisign Nakuru, tulikuwa nacheza school games Nakuru. Sasa wewe unaona wachezaji tuko nao hapo wakina Wanyama, nilikuwa na Wanyama, Oboya ameenda Tusker, Wanyama sasa anaenda Belgium. Yani naona Pia mi lazima nikuwe mahali juu ndo walikuwa close friends wangu.
So pressure. Pia mi nafaa kusonga. So ikabidi sasa contract
Kabidi ni sign juu hata naweza kumbuka Wanyama, si tunamwitaga Mugabe, Ndiye aliniambia kama ni Thika, Thika at least wanapeaga vijana opportunity.
Mugabe.
Enda at least ucheze cheze ndio vitu zifunguke. Juu by then ilikuwa ni Thika na Ulinzi.
Ah, Thika na Ulinzi.
Lakini sa Ulinzi unajua tu ile kuambiwa mambo na training ya usoja, nilikuwa nishaogopa. Sasa nikaona Sasa si unajua ukienda of course lazima utataka utapewa job.
Lakini si ulikuwa unaenda kama mchezaji? Utapewa job, eh.
Sasa nikaona niende tu Thika juu ukiangalia pia saa hiyo tumechukuliwa wachezaji kama wasaba kwa shule tofauti tofauti.
Seven, eh. Walikuwa wanafanya hiyo sana.
Juu mi nilichukuliwa Kamkunji peke yangu, kulikuwa Haji Mwachoki Mombasa, Mombasa High. Kulikuwa na Dennis Omino sahii ako Murang'a Seal I guess.
Murang'a Seal.
Alichukuliwa kutoka St Anthony Mkaisi.
Mlikuwa na timu poa. Hizo jina umetaja ni wase wako fiti. So hivyo ndo ika happen, ikakuwa huwezi sign.
Kutoka pia South Africa nikakuwa naweza sema hata nilishikwa na pressure juu umecheza ball mali, yani roho yako inatamani tu urudi, yani viwanja zenyewe ziko juu, stadium yenyewe ukiona, and then umerudi hapo umeenda Thika Stadium.
Oman.
Sasa unajaribu kuimagine hao watu walikataa tu, yani niende nibaki huko kurudi kucheza hapa.
Una
So by then hiyo mwaka naweza sema nilisumbua Thika sana. Saa ingine siendi mazoezi, niko home.
Niko frustrated.
Watu wengi waku understand juu hata nilikuwa naona magazeti zinaandika tu Kepha amegoza all, Kepha is not, yani wanioni, unaona. Lakini sasa hawaku understand na sikuwa na mtu anaweza niongelesha juu by then mother alikuwaga na pressure, anakuwaga na pressure.
So mother ndo alikuwa ni kama agent wako?
Buda.
Buda, okay.
Lakini sa Buda kuna time alishikwa na shida ya mguu juu budangu amecheza ball, budangu alikuwa anacheza FC. Sa hiyo pressure ya Buda, Buda akaniambia pia hii ameenda mpaka kwa ofisi za Thika wamemuongelesha vibaya. Ili mturn off.
Oh, sasa amejam nini. So mother ndo ikabidi aanze kucheza.
Sasa aliwachase sana. Mother alikuwa alienda Thika around 2 weeks daily kwa ofisi ya Thika.
Na unamwambia nini?
But mzungu alikuwa willing kuniachilia. But kulikuwa na watu hapo. Anaitwa secretary, alikuwa anaitwa Mike.
Wataki.
Mike alikuwa amekataa.
Mbona?
Anataka tu 5 million.
Anataka do.
Juu huyo president wa Oman alimwambia the best sasa tunaweza fanya juu si tuko willing kubakisha Kepha huku ni tutawapea 3 million, wakakataa. So hata nikikam huyo mzungu aliniongelesha ongelesha sana. Juu nikikam nilienda Abu Dhabi kwanza, ndio nikarudi Kenya. Huyo mzungu akaniongelesha sana, akakuja akanipeleka Dubai kunidanganya tu, kutembea naye wiki 2, then ndo nikaenda South Africa. Sasa nikifika pale nikaona yenyewe timu imenikubali. Sasa sijui ni kama ni game ilikuwa imechezwa, walicheza mpaka na wase wananionyesha tutakusign, tutakusign, lakini window inaenda kufungwa.
Inaenda kufungwa.
Juu nilikaa imagine mpaka window ikafungwa.
So uliteka how long na SA?
2 months.
2 months ulikuwa unalipwa?
Silipwi, na train, lakini huku salary yangu inaingia ya Thika.
Ah, so Thika inalipa.
Juu nikiangalia naona tu nina salary imetumwa.
Una train na nani huko?
Na team, na train na team, first team.
Ilikuwa team gani?
Vasco da Gama.
Au Vasco da Gama. First team una train nao 2 months.
But kuna mtu alini advice, big up, anaitwa Sibusiso Zuma, sijui kama unaweza mkumbuka. Alicheza ball South Africa sana, alikuwa anapenda kudye nywele white. Alikuwa striker, sasa hiyo ndo alikuwa ametoka Denmark, akakam Vasco. So aliponiona akaniambia, "Wewe unaweza cheza striker kama mimi vipoa sana. Watu wamepatia contract." Kamwambia watu hawajanipea contract.
Hawajanipea Contract.
Alipoenda kuface coach, coach akamwambia wananipea contract, lakini yeye aliinsist nipewe hiyo hiyo siku. Juu yeye alikam kama star. Yeye hata alisign tu haraka haraka. So akaanza kunizungusha, bahati mbaya akapata injury. So akakuwa akam anatibiwa nje. So I guess hiyo kupata injury pia ndo ilifanya siku sign. Juu angekuwa ningesign.
Ungechukua namba. Ungechukua namba labda ungempea press.
Nilikuwa najua hadi kule anaishi juu tulikuwa naishi Cape Town wote, lakini sasa mi naishi area ni vile siwezi sema nilikuwa naweza enda kutembea juu nilikuwa nimeandikiwa driver. Lakini huwezi mwambia nipeleke kwa Zuma. Unajua pia huyo alikuwa ni star huko, kumwona ni tricky.
Haiwezi. So ukarudi?
Karudi South Africa, nakumbuka game, nikarudi Kenya.
Kenya.
Nikaanza kusumbua juu nakumbuka game yangu ya kwanza nikichezea Thika United, nilienda kucheza, tulikuwa tunacheza na Muhoroni. So you can imagine hiyo kiwanja ya Muhoroni.
Noma mbaya.
Kwanza ilifika naona ni kama sijui nishajieka ni kama mi nilikuwa nakaa mahali pengine.
Ushakuwa complete pro.
Sasa naona tunaenda kwa hoteli kwanza, hoteli yenyewe naona yani nikaa area hapana. Hasa wananiharibia. Tukacheza na Muhoroni, game imekuwa ngumu na ni kiwanja nishaicheza before.
Amerudisha chini.
So yani inanilemea saa hii juu ni bumpy.
Ni bumpy,
Na mi nimezoea saa nilikuwa nishazoea hiyo.
Surface poa.
So kuna Kamau, coach Kamau sahii ako Mathare United.
Coach Kamau.
Alinifuata tu akaniongelesha, akaniambia nisahau, nijaribu kusahau nilikuwa huko, ni sahii niko Kenya, Kitu ingine poa inakaa mbele.
Uko Kenya.
Sasa nilikuwa naona tu kama wanajaribu kunisikiza lakini baadaye ingiani.
Hii time ulikuwa na miaka ngapi?
21.
At 21 ushaandago hiyo noma yote.
Pressure inanikula kunikula. Juu nakumbuka nikienda Oman nilikuwa na 19.
Okay, so alafu saa baada ya Thika ukacheza how long Thika?
Nikarudi Thika tena nikakaa 2 years. Sasa mi ndo niliterminate contract. Kuja tu tukaenda tukaongea on a mutual concept.
Concept.
Nikaenda nikaongea nao nikawaambia mi sahii kule imefika, mi nataka kutoka. Nataka kuacha ball, nataka kurudi shule. Lakini sasa walijua tu ni uongo.
Ni uongo, eh.
Then nilikuwa nimeshaongeleshwa na Bandari. So akili yangu yote ilikuwa Mombasa.
Kwa Mombasa.
Juu do pia walikuwa wanapeana ilikuwa poa. Na pia walikuwa wanapatia do mpaka pande ya madhe, walikuwa na ligi madhe mpaka do. So madhe aliniambia nimesoma hiyo contract si mbaya. So Thika before they knew it nilikuwa nimelipiwa ndege niko Mombasa.
Una train.
Na sign, si wakaona tu kwa media.
Ala. So Bandari ilikuwaje?
Nilikaa, ni tricky. Bandari mafans wanataka kweli. Lazima nimshinde. Kwanza wanakibelieve wewe umetoka huku mbali. Umetoa mchezaji wao achezi juu yako. So wewe lazima uperform.
Lazima ukuje na kitu hawana huko.
Alafu sasa pia wananiona, wananijua jua. So wanasema game pia zilinikataa. Siwezi, zilinikataa sana. Unabaki na goalkeeper unapoteza, wanaona huyu ni mbovu.
So hebu niambie hapo hapo kwa game kukukataa kama striker. Nini uko kwa akili yako? Because tunakuwaga na tendency ya kublame striker sana, anatuuza, na unaona? Na mimi personally na believe kila striker hutaka bao.
Kitu inaruningi kwa akili yako saa hiyo ni vitu mob. Naweza sema kazi ya striker si rahisi. Watu wengi wana ni rahisi. Hakuna mtu hutamani kukosa kuscore kama ni striker. So saa hiyo nilikuwa kwanza na pressure, nilikuwa najitrainisha mara mbili. Na unajua ile joto ya Mombasa ni tricky.
Noma sana.
So Bandari tuna train saa 1 juu ya jua haijatoka mpaka saa 3. Then turudi kwa clubhouse. Tulikuwa tumekombolewa clubhouse watu wa mbali. You can imagine nilikuwa nahepa watu saa 5 juu kuna timu ya vijana walikuwa nakubaliwa kutrain hapo Mbaraki. Naenda kutrain nao. At least nipate ile touch ya bao.
Nipate touch.
Lakini vitu zinarun kwa akili yangu ni mingi juu pressure, media, gazeti, Ukifungua hivi wanasema, "Oh, huyu bure, sijui nini."
Media pia iko kwako nini?
Hakuna vile unge avoid media. I mean wapatie tu total blackout.
Nili avoid juu naweza sema nilikuwa siingia online, ni WhatsApp tu.
So huwezi ingia Facebook.
Facebook siangalii juu nikiingia hivi lazima napata mtu ameniambia kitu mbaya. Saa na mi nilikuwa roho ndogo, nilikuwa rahisi wa kujibu. By then ulikuwa ukiniandikia mi nakujibu, mi sijali.
The more ina escalate.
Na ndo kumbe ilikuwa inani affect. Juu nakumbuka hata pia hiyo kitu niliwaiongeleshwa na Ghost Mulee. Kuna siku niliandika nikiwa FC. Tulikuwa na pressure, lakini mi nimescore score. Mi sina waniekea hiyo pressure, wanaekea mafano wengine. So nakumbuka tulikuwa Thika, tunacheza na Thika United hapo Thika. Mafano walikuwa mbeba manyaunyo, wanasema tukilose lazima watuchape.
Wanataka kuwachapa.
So nikafunga bao ya kwanza juu walitufunga 2-1. Sasa mafano wamecalm, wakakuja wakakomboa, wakatufunga tu. Sasa ile kuingia kwa basi ikakuwa ni tricky. Sasa wanataka kuchapa defender na goalkeeper. So mimi juu ya nilikuwa captain, nikawaambia iwezi.
Na umefunga.
Kwa ile process ya kuambia iwezi, niliwatukana, "Wacheni umbwa." Sasa unaona hiyo walichukulia vibaya. Walisema hiyo basi itoki mpaka wanichape. Na mi nao pia mimi ni kichwa ngumu saa hiyo, sina wajibu na watukana, nafungua dirisha na kutusi. Sasa hiyo inawauma.
Inawauma zaidi.
Sa nikakujaga baadaye tukiwa kwa basi, si tunarudi, mi nikaeka status, nikaeka FB ile ya mafano watu wa ujinga sana, mafano wa FC, yani kuwatukana, unaona. Lakini sijui juu mi ni mdogo, mi nafanya tu vitu haraka.
Wewe ni mdogo. Juu hasira, impulse.
Mi nakwambia comments zilikuwa hapo hadi madhangu alinipigia simu akaniambia, "Hebu jaribu toa hiyo kitu, umefanya ujinga sana." Lakini mimi ni juu ya hasira. Sasa ndo Ghost akatafuta namba yangu akanipigia, akaanza kuniambia, "Eh, hiyo kitu umeandika hapana, hebu jaribu itoe haraka na uapologize." Juu yake Nikamsikia ndo nika apologize, lakini ilikuwa too late.
Sasa. Ishafika, washa Screenshot.
Ilishachukuliwa, ishawekwa wekwa, washa screenshot.
Watu wameshare.
Na saa hiyo pia national team naitwa itwa sikosi, so unaona pia naniletea pressure di national team.
Noma sana. Juu wale mafani wale wale wanakuja mpaka huku.
Ni wale wale national teams, yes, ni wa Kenya. Wananiambia hata hiyo national team hatacheza. So, na pia siku ubaya, sikuwa nacheza pia national team, unajua kulikuwa na wenyewe na unakubali juu ilikuwa ni time yao.
Kuna
So hata naona, ah, huyu pia ananiambia sitacheza, sichezangi, atakuja kunitusikani kwa bench, lakini mi sijui, sioni kitu naharibu.
Nataka turudi pale kwa clubhouse. Una train mara mbili, unarudi. Kuna kitu mtu alisema akiwa hapa hapa kwa hii podcast.
Naenda na train sasa, nakimbia na dodge juu tulikuwa tunalala, tulikuwa na wa TZ, kulikuwa na wa Liberia wawili, Waganda na Wakenya kawa watatu. Sasa tunalala mahali pamoja sana, hepa naenda na train na vijana. Pia ni ngumu kusquata na hawa vijana, hadi najiuliza, hiyo ni mimi kweli ama nimerogwa huku? Yani vitu zina run kwa akili yangu zilikuwa mingi.
Juu unaongelea urogi, nataka tuende hapo, hiyo ndo nilikuwa naelekea. Juu kuna wasee wanasema huku manze kuna dawa manze, na wasee wanasema ni kitu ina happen. Kuna, okay, ni kitu iko na divided opinions. Kuna wale watu wanaamini okay iko, kuna wale watu wanaamini hakuna kitu kaa hiyo, ni it's all down to your mentality. Kama unataka kufunga utafunga, kama unaamini dawa iko, dawa iko. Wewe ili haiko affect kitu kaa hiyo?
Mi naweza sema mi nilibelieve dawa iko kwa sababu chance nilikuwa napoteza, hata nikiweza kuonyesha, yani nikiweza kuambia ni chance nilipoteza, you can't imagine. Na kitu vile napoteza pia inanishtua. Saa hiyo madhangu ni prayerful juu ni mama wa church. Mi naomba sana. So najaribu kuimagine, then kitu ikakuja kwa akili yangu niko Mombasa. Na believe huku ndo uchawi mi Juu nikienda saa ingine kutembea beach, maybe watu wamekam Nairobi, nimewaleta huko niwatembeze.
Iko mingi.
Naona vile huku yani watu wako hivi. Then kuna mahali tulikuwa tuna cross ferry tunaenda kutembea, naambiwa huko sasa uchawi ni noma huko, hata mtu analala macha mlango wazi, wezi iba. Sasa hizo ndo vitu zilianza kuja kwa akili yangu, mama ndo amenifunga. Nikaenda nikahoji coach Twair Muidin kwa Bandari, sahii ni director I guess. Kaniambia, watu wanafungwa huku, ndakupeleka mahali uombe.
Coach alikwambia hivyo?
Sasa nikaona Twair anipeleke mahali niombewe. Twair ni Muislamu, tanipelekaje mahali niombewe? It makes sense.
Kabisa.
So niliforge injury. Nilidanganya nimepasuka paja. Na madaktari wetu wa Kenya si kama wale wa Europe. Hata enda kukupima sijui angalie.
Watajua, ataguzaguza.
Nikasema nimepasuka but ni idea nilipewa na mchezaji wa kitambo alikuwa anaitwa Robert Mambo. Aliniibia tu tumpiga naye story. Juu alikuwa hiyo siku Mombasa, alikuwa anacheza Sweden lakini si amekam vacation. So yeye alikuwa Mombasa na kuna time tuliitwa naye national team. Hao ndo walikuwa masenior sasa, lakini mimi niko tu hapa, alini advice. So nikaenda nikamuuliza, akaniambia hizi vitu ziko, saa ingine jitoe kando na ball. Wacha relax, tuliza tu akili, enda hata ukae mahali, sahau tu mambo na ball. Utajirudisha we mwenyewe. Juu aliniuliza ni nini nafanya, ni kama kuna vitu mingi nafanya zile si right. Of which nikaona ni ukweli juu saa hiyo mi yenyewe nilikuwa na party. Na party sana. So na guess hizo ndo vitu ziliniharibia hiyo time.
Hiyo time.
So nikakuja nikajituliza, nilikaa ni kama nilikuwa nimeji-isolate. Mother hakujua nimekam Nairobi na tuishi mbali, lakini ajui niko area. Sikuwa natoka. Friends wangu mmoja alone ndiye alijua. Na yeye nilikuwa naishi naye Mombasa juu nilitoka kuishi Clubhouse juu ina privacy. Sasa nikaenda kukomboa nyumba mahali hapo Nyali. Sasa nilikuwa naishi Nyali. Sasa nilikuwa na ubest yangu juu ni close kukaa na mimi, anakaa tunakaa na yeye, tunacheza naye PlayStation hivyo. Yaani kuniweka busy ni sau niko Mombasa.
Niko Mombasa,
Juu pia ni kuboring.
Sana, sana.
So nikajaribu nikakaa kando na nikaona hiyo kitu ya mambo iliwork juu nilipewa off ya 2 weeks. Nilirudi nilikuwa game ya Ulinzi na nilifunga bao mbili na hivyo ndo nilianza kufunga Bandari.
So na history ya dawa ilikuwa down to your belief. Ilikuwa tu ni wewe unaamini hivyo, lakini si kitu iko.
Sidhani ka iko juu ijaini happen, lakini watu wanasema iko.
Iko.
Juu hata nakumbuka national team wachezaji walikuwa wanatoka hizi machemo Sony walikuwa wakiitwa, si tunalala pale Safari Park. Mchezaji hawezi guza kiatu yake ya ball.
Huh?
So you can imagine.
Na teammate.
Na ni leave alone teammate, roommate.
Reason zake
Bed yako iko hapa, yake iko hapa. Na ni national team, si ati mnashare kitu kwa club. Na labda hata ni defender, we ni striker.
We ni striker.
Si ati mnang'ang'ania namba, unaona? Lakini huwezi shika kiatu yake.
So hata wao walikuwa naamini hiyo kitu iko sana.
Ati utaweka dawa. So ni vitu ziko
So, ilikuwa inakuwa peni ya national team.
Sana sana.
Now that tumeongelea national team, sasa nataka tuende hapo na environment ya national team yetu waje. Kwa ule msee ajui vitu zi happen hapo, nini pressure na condition tu basically venye nakuaga.
Sahii mi naweza sema national team imechange. Juu kuna time nilienda kuwa visit, nilikuwa nimeenda kuona best yangu, nilienda kumvisit, nikaona ama pro, acha niwaite mapro juu anatoka nje. At least wana mingle na hao malokolo wetu. Niliona this time niliona Olunga anaweza piga story na kijana. But mi nasema nikicheza, I'm sorry to say, ilikuwa gani tricky.
Mbona?
Ule jamaa ulikuwa hata huwezi kaa karibu naye.
Jamaa mgani?
Sawa mapro, acha sitaki kutaja jina zao.
Mbona taja? Labda ni mmoja ama wawili, na hiyo time walikuwa wengi.
Ni wengi, ni wengi Walikuwa hivyo. Walikuwa huwezi msongea. I believe, yani anaona ni kama ni mtu fai kukaa naye. Huwezi ingia kwa room yake. Kitu ya kwanza kwanza room yake huwezi ingia. Wanabelieve wako na doa hapo. Maybe wewe ni local utaiba. Unaona hiyo picha mbaya.
Sana.
Time ya kusosi wengi wao mimi nikikua. Time ya kama ni lunch ama supper au waoni.
Kwa nini hawaamini hii dish iko poa?
Wengi wao Wengi wao wanaenda kula kwa madha zao ama kwa nyumba zao. We time utamuona ni time ya mazoezi na maybe breakfast. Juu after breakfast ndio mnaenda mazoezi.
Mnaenda mazoezi.
Lakini sasa naona at least wana mingle. Hiyo time naweza sema walikuwa na ustaa mingi. Maringo ilikuwa.
Maringo.
Alafu pia hata kwa grao ukiangalia hata pass mtu anakupea ni pass hard. Enyewe ametoka Europe, unaona ndio ni kitu ina happen Europe juu ball lazima is move faster.
Ni kama hataki control. Move.
Lakini sasa unaona huu ni kama anataka mimi nifukuzwe juu.
Ananiseti.
Hey, pass ananipea jo.
Kwa tizi ama kwa game?
Kwa tizi. Kwa tizi.
So, kwa game pia wanapiga hiyo.
Kwa game wanacheza hivyo.
So si ati ilikuwa ni
Anataka kufukuza, hapana. Ni hivyo ndo wako, lakini sasa naona tuna ile tu, yani at least wako na hiyo Wana togetherness sana.
Kuna hiyo togetherness.
Yani wamezoeana siku hizi, upro ni kama tu kawaida.
Lakini haiwezi kuwa wase wote walikuwa hivyo. Kuna mmoja lazima alikuwa msee mfiti, anaongelesha kila mtu, anajaribu kuongeza kwa game nini.
Of course. Of course. Wengi wao walikuwa poa. Mi hata nakumbuka mtu alinipeleka Oman, by the way, ni Jamal Mohamed, big up, jamaa poa sana.
Ah, Malo.
Malo. Jamaa poa sana, jamaa na roho ya kusaidia. Let me say that. Juu nilikuwa nacheza Kothbiro. Ndio nacheza ligi, lakini nachezea timu yangu ya mtaa.
Ya mtaa.
Lakini kule nilizaliwa, Jogoo Road.
Jogoo Road.
Nawachezea Kothbiro, then nikaambia mtu kuna mzungu, kuna mtu ananipigia WhatsApp call sana na tujaelewana. In case simu ipigwe, we nipatie, hata kama nacheza mi nitatoka, si ni game ya mtaa, mi nitasub tu nitoke. Sasa ikapigwa na namba ya Kenya. Ule jamaa ya kuona yeye aliona tu juu simu imeita, akani simu, mimi nikaomba sasa sikuomba sub, niliambiwa tu toka uongee nao juu niwaambia ni kitu juu jamaa alinigusia mambo na kunitoa nje.
Ni urgent.
So unaona,
Ni kitu muhimu.
shika, ni Jamal. Jamal, I've never been close to Jamal. Tunakuaga national team. Siko hivyo close, hata national team ni anisalimie tu mambo. Juu alicheza na bro yangu. Bro yangu amecheza ball sana Gor FC, KCB, anaitwa Johnson Aswani, ni mbigi wangu. Amecheza na yeye Mariga, Malo walikuwa ndo wamemaliza shule time same, Kamkunji, kina Oliech.
Time same, okay.
Sasa mimi nilikuwa naingia nyuma yao. So Malo akaniambia, nimekuorganizia mahali, wameona video zako, wanakutaka. So I was like, na unajua wanakutaka kesho.
Huh?
So tuma nitumie passport nini yako, vitu zako haraka haraka. Kaambia, lakini Malo, unajua niko na contract na Thika na niko Thika. Kaniambia, wachana na mambo na Thika, we fanya vile mimi nimekuambia. So saa hiyo mi nilipewa time off kama dakika 5 nikae nje, watu naona watu wako leso wanalemewa. Niliambia tuko chingiza mtu mwingine. Saa hiyo nikachange, nikachukua bike, nikaenda mbio, katuma hizi vitu, akanitumia ticket immediately.
Kaenda home. Saa hiyo hiyo.
Kuna watu wako serious. Kesho yake mi nikatoka, nilikuwa naishi Embakasi huko Fedha. Kuna basi hizi zilikuwa zinaingia airport. So mi sikuwa nataka mtu ajue naenda wapi.
Uliingia kwa hizo basi.
Nibeba tu bagi yangu kwa mgongo, si ni viatu tu za ball. Kama ni huko sina buy kila kitu, kila kitu iko huko.
Kabuy everything.
Kaenda ni kama mtu anaenda round. Nimevaa short open. Kaingia kwa hizo basi airport. Na hivyo ndo nilijipata Oman.
Oman. So kufika?
Malo alikuwa ananiongoja. Akanichukua, akaniambia hii team wako in need ya striker na window inafungua in 4 days time. Na leo vile tumefika, umefika leo anacheza friendly na team kama Ulinzi, masoja wa huko. Kaniambia na hii game ni tricky, hii game ni ngumu. Usicheze. Kamwambia kwa nini? Mimi niko sawa. Juu from here to Oman ndege ni kama tatu. Kaniambia hapana, jet lag. Wewe mimi najua tu ndawaambia jet lag.
Jet lag.
Kaambia haina mambo, sawa. So I went, tukatoka na yeye, unajua huko ukisign unapewa gari. Saa ya gari yake tukatoka na yeye. Juu amepigiwa na president. Kijana amefika, juu huko Malo wanaimbwa. Huko yeye ni star, huko yeye ni king. Yaani anajua mpira. Hata nilikuwa namuuliza, na mbona ukirudi Kenya national team huchezagi hivi? Juu wenyewe unajua ball.
Manze jamaa lakini anajua ball, alikuwa anajua ball sana.
Wanamuimba, wamemwandikia hadi mziki, stadium nzima inamuimba. So tukikaa, ai, tukafika kwa stadium kwanza ishanichanganya. Hii stadium yote. Nikiangalia parking, gari zimejaa, nauliza Malo, kwani ni ligi? Kaniambia maji ni friendly na hizi ni gari za wachezaji tu. Hakuna hata mafan. So nikaenda wakacheza, wakashindwa hiyo game 2-0. Yenyewe nikaona ni game ya kizaazaa, watu wanagongwa. Kaona yenyewe pia ni poa sikucheza.
Kucheza.
Akanipeleka kwa changing room yao, nikameet coach. President alikuwa ni mtu ni mwana biashara mbigi sana huko Oman. Alikuwa ametravel, alichukua ndege akakam hiyo hiyo same kesho yake kuniona tu.
Ala.
Mazoezi sasa. Mazoezi huko unajua juu ya jua mna train saa 4 ya usiku. Saa 4 ya Kenya. So nikaenda tizi, ikaekwa 11v11. Sasa wale Waarabu pia nikawalemea. Huyo jamaa president mwenyewe ndo alisema, "Oh, sign huyo jamaa."
Saini huyo kijana.
Na hivyo ndo nikasainiwa. So Malo ni jamaa naweza sema big up.
So national team yeye ndo mtu alikuwa na at least anabonga fiti,
Alafu ni joker. Malo anapenda jokes, anaweza kuambia kitu fikiria na imina hapana. Alafu Malo kama unaijua unaijua. Yeye atakwambia tu kweli wewe unaijua.
Anajua ball.
But ni jamaa poa.
Mtu kama Mgabe at least huongea Wanyama, nimesoma naye, si jamaa mbaya, ni jamaa kuna roho ya kusaidia. Hao ni watu nimekuwa nao close, so nawajua.
So kwa hii na kwa journey yako yote kuna lazima kuenge na huu coach mmoja. Coach mmoja alikuinfluence sana. Ni aje unaweza kuwa striker mdeadly, of which you are. Ulikuwa striker mdeadly sana, yani hakuna mtu anaweza dispute hiyo, lakini kuna msee mmoja aliona enye wewe hukuwa unaona, akasema hapana, wewe ni lazima ujikaze juu nimeona 1 2 3. Na pia kuna wenye sasa, kuna mwenye pia alifanya kidogo wache ball, so tuguzie hapo.
Coach alini change from mi sikuwa striker. Hata nilikuwa nimesahau kuambia, nikiona tulikuwa tunacheza katikati na Wanyama tukiwa Kamkunji. Nimechezea Nation nikiwa shule, nimechezea Standard nikiwa shule, nilikuwa midfielder number 6. Watu wengi hata mi wananijua kama midfielder.
Serious?
Coach alini turn to striker juu nilikuwa naweza shoot from katikati iende ingie. So kuna game niko Thika, coach Kamau alikuwa TM. Huu Kamau sahii alikuwa TM, akaona na shoot, akapewa assistant coach.
Kama
Sa Abdalla Juma kufukuzwa, yeye akakuwa head coach.
Head coach.
Akaniita, kaniambia, "Unaonaje nikikuchezesha nyuma ya mastriker?" Kaambia iko sawa, juu hey, kama uko katikati unaweza shoot hivyo na ingie.
Unaweza shoot hivyo.
Sasa ukiwa hapa karibu hivyo hivyo, akaanza tu kunionyesha mazoezi, akaniambia hata hapa nyuma ya striker naona pia hapana, unaonaje ukiwa namba 9? Nikamwambia, "Coach, namba 9?"
Eh, noma.
Ah, na hivyo ndo nikaanza kuwa striker. Kamau akanitransform, and then coach pia alikuwa ananiekea pressure mingi enyewe pia alikuwa anafanya hadi niweze wacha ball. Ni Juma Abdalla.
Alikuwa anakuwekea pressure in a positive way ama alikuwa anakuletea tu pressure si necessary?
Sikumuunderstandingi by then, lakini sahii namuunderstand juu alikuwa ananitukana na alikuwa ananitukana matusi kubwa, lakini sikuwa najua hivyo ndo yeye yuko. Kumbe akikutukana hivyo si ati ni
Akutaki. Wewe ni mtu wake, venye anataka result.
lakini anatukana vitu kuhusu hata ni vitu kubwa tuwezi ongea hapa. Lakini sasa najiuliza mpaka ndio nikuje Mathare on loan tena from Thika, nilikuja Mathare on loan. Kimanzi ndo alinipata nacheza game za mtaa. Kaniambia, "Wewe mbona umerudi ball?" Kaambia, "Coach, mi sitaki ball. Thika wananifrustrate juu naenda tizi matusi, ukipewa game na dakika hata 10 matusi, mpaka wachezaji wanacheza ndani. Mi nakwambia sahii wachezaji wako free, wale wachezaji nilicheza nao, ukipoteza ball ni kama umewakosea." So naona ai, hapana, nikawacha ball, nikarudi kuchezea Makongeni Youth. Lakini Makongeni Youth unajua na train tu juu ya mtaa. Kama Kimanzi akanionea hapo, ndiye akanichukua Mathare.
Mathare.
So Kimanzi ndiye alinirudisha kwa ball. Nilikuwa nimeacha ball, nilikuwa nakaa na vijana tu, wengi wao ni wabaya, wengine walidai. Tunakaa tu base, sitaki mambo na ball, lakini Kimanzi aliniambia hapana. So ndo Kimanzi alinichange na tena ndiye akaanza kuniita national team.
Ah, so Kimanzi na Kama walikuwa na influence sana, role kubwa sana.
Wamecheza role big sana sana, siwezi sidanganya, sana sana sana.
Hata huyo Abdalla mwenye unasema alikuwa anakutusi juu ya pressure.
Ndio maana nimesema hiyo ni hiyo time sikuwa na understand, lakini saa hii nimekuja kumuunderstand. Hata mi ningependa kuambia wachezaji yako nao, yuko hivyo, ni mwasira, lakini si coach mbaya.
So now kama kuna kitu ungeweza change, kama tu basically kuna kitu ungeweza change na kwa game yako during your playing days, nini inaweza kuwa hiyo stuff ungeweza change?
Mi management. Time yetu tulikuwa tunamanajiwa na watu wa kucheza ball sana. Watu walikuwa wanaangalia tumbo zao, I'm sorry to say.
Tumbo zao aje?
Si mtu iko hapo tu kubenefit, juu ukiangalia kama hii deal yangu ya Oman ni mtu aliharibu, mtu tu individual, na ni mtu angeweza nisaidia, of which sahii labda hata singekuwa hiyo Oman, unaona? So mi ningeweza change management hiyo time. Sahii at least, lakini bado sahii nikikaa na wachezaji juu tuna meet, Wengi wanalia tu, "Oh, tujalipwa, tujalipwa."
Hiyo time. Bado wanalia.
Inakaa sad sana, unaona?
Sana sana.
Juu kama si naweza sema tuna ploti hapa Kayole Junction, kuna mchezaji tuliwaimpatia keja, unaona, lakini alipi, I'm sorry, alipi, lakini sa ile analetewa madha analeta pressure, mi ndo namuunderstand, so mi najaribu kumkavia mpaka ikibidi huyu mchezaji arudi mpaka ocha, akawacha ball, sahii anafanya job.
Na ni mchezaji alikuwa na talent. So unaona ni talent iligone tu hivyo.
Hiyo imeenda.
So mi pia nikiweza encourage tu hii ofisi mpya imekaa, wajaribu kuongea, kuingililia hizi management. Watu wana run ball.
Ziraniwe professionally kidogo.
Wachezaji wakuwe na do. Si mi na mchezaji yuko AFC na ana kitu. Si fiti.
True.
Tunamsifu tu si kama mafans, lakini deep down mchezaji akitoka hiyo game, wewe hujui hata atakula nini.
Atakula nini.
Yeye mwenyewe anaenda home na pressure. Sawa, nimecheza, mafano wamenisifu, mdeadly, mdeadly, lakini
Na now that umeleta hiyo stuff, I feel like kumekuwa na talks za betting nini kwa social media sana. Sijui kama ume notice, but personally na feel ni kama ni juu club zetu haziraniwi vizuri, so wachezaji kind of wamesota, so it's easy kumconvince ahekelee, unaelewa?
Nakupata.
So do you think kuna vile tunaweza curb stuff na story ya betting itoke kwa ball kabisa, because ina affect results, ina affect na basically ina affect na ball yetu yote?
Ndio nimekuambia point yangu ni wachezaji walipwi. Na hii kitu pia mimi si ati ni wewe umesikia, mimi nimesikia na iko. Wachezaji wetu wana bet.
Ni ukweli iko.
Wana bet. Juu ukiangalia hata sometimes muka hivi chini, naona game, naangalia bao goalkeeper anafungwa. Ni kitu haiwezi, yani hata wewe kama mimi sikuwa goalkeeper lakini nasema hiyo ningeshika. Lakini wana bet. Na unajua wana bet juu ya nini? Huyu jamaa alipwi. So ule mzungu ama ule Mwarabu, juu ni hao wengi wanakaa huku Kenya kucheza hii mambo ya kubet, kulipa wachezaji, we achilia tushinde, mkishindwa mimi nikugei do fulani na yeye ajenge do fulani.
Wanakaa huku.
Hii kitu inaweza malizwa tu na huu mchezaji ukimlipa. Huu mchezaji ukimlipa atakuwa na kitu ya kufikiria kama hiyo kweli?
Hawezi.
Hawezi. Lakini juu ana do, anaona huu jamaa amenioffer 200K, ati tu mi kuachilia bao moja, surely si nitaachilia? So tukiweza walipa itakuwa best.
Utaachilia haraka sana.
Juu ukiangalia wengi wao wanapewa contract kubwa kubwa. Na ndo nilikuwa naongea na CEO wa Sofapaka, ni best yangu. Tumecheza naye Sofapaka, anaitwa Ronaldo Koth. Nilikuwa namwambia afadhali uambie mchezaji na kulipa 10,000, 5,000, 1,000 kuliko mpromise na kulipa 100K. Hizo ndo contract tulikuwa tuna sign za uongo. Na kupatia 100K, lakini mshahara ikikam na kupatia 10,000. Hii 90 sionagi.
Na Kepha, huwezi, like huwezi wasue because basically hiyo ni breach of contract.
Hizi cases zimekuwa mingi. Mi hata nikiwa Sofapaka, nikiwa sijui FC, wachezaji wengine walikuwa mpaka wanawasue. Lakini sasa sijui wanacheza na hizi ma law firm zetu ama sijui. Juu kesi inakuja inapotelea hivyo. Kuna goalkeeper alisue Muhoroni. He won the case. Alikuwa anafaa kulipwa 800K. Do you know mchezaji alipewa 30K?
Nani alimpea 30?
Muhoroni. Na ilikuwa imesemwa Muhoroni mpatie 800K.
800.
Do ya kwanza alipewa ni 30K. Juu ako desperate aliichukua.
Alichukua.
Hata mi nilimuuliza baadaye, why, mbona ulichukua hiyo 30K? Aje? Ah, ni watu walikuwa wamesema watakulipa in installment ya 100, 100, 100 mpaka hii. Na hata mi kama ni mimi singekubali. Sema ni 800 walisema, tekini time yenyu, lakini bora mimi nipatie hii do yote, unaona? Lakini walimpatia 30K. After that, he never received any money mpaka leo. Mpaka amewacha ball.
Aliwaachia sasa?
Sasa lawyer wake alikuja fuatilia, lawyer wake kumbe alipewa pesa.
Ah, ndo maana.
Ndio story ikaisha hivyo.
So sahii nataka utuambie kama saizi uname your best 11 ile uliwaicheza nayo Harambee, your best 11.
Juu Harambee sikucheza sana, ama niseme tu best 11 wale nilikuwa naitwa wako.
Wewe sema kwanza wale ulicheza nao, alafu ndo ulete hii ya saa hii. Kama ungekuwa coach ungeita wagani?
Number one, Arnold Origi. Stopper kuna fighter Edgar Ochieng. Na Wise.
Jojo Wino.
Jojo Ino.
Okay.
Fullback 2 ningeenda na Kimani, alikuwa coach wa FC. Fullback 3 ningeenda na, alikuwa anaitwa nani huyu fullback tumekuwa naye Nakumatt. Ama niseme ningeenda na Ayong. Sijui kama unajua Ayong, nilikuwa naye Mathare. Pia kuna time amecheza cheza hapo Harambee.
Najua Ayong.
Ayong. Katikati kuna Osborne Mande.
Mande, huyo ni six ama katikati, unajua katikati.
Oh, six.
Aha, anchor.
Six ningeweka Victor Wanyama. Mbele yake nitumie Mande.
Pande moja ningetumia nani, Jamal Mohamed Malo.
Malo kwa wing ama una
Ningemweka offensive juu maana alikuwa anacheza offensive na alikuwa ananichezea poa. Ningemchezesha offensive right ama left. Hii ingine ningechezesha Oboya.
Ah, huyo ni proper winger bwana.
Number 10. Number 10 niko na wengi.
Lazima utaje mmoja.
Wanisamee, ningechezesha Osiako.
Ah, Osiako. Alikuwa anaitwa Patrick Osiako.
Patrick Osiako, alikuwa anacheza Sweden.
Alikuwa anajua ball, alipotelea wapi huyo jamaa?
Sana, ako tu Sweden. Alafu number 9 ningeweka Dennis Oliech.
Deno. Wewe ndio ukuwe coach ama umejianzisha kwa bench?
Mi sasa hiyo ningejianzisha kwa bench.
Hiyo nayo ilikuwa kikosi proper hapo kwa ma center back. One of the best ushaikuwa nayo, best pairing.
Sana sana, fighter wise alikuwa poa.
So nataka advice yako kwa wachezaji sahi juu I think Kenya imekuwa ikitu fail sana. Mimi hiyo ni reasoning yangu, na hii reasoning si ya the whole team ya The Exit Show. Ni personal na sentiment. Representation ndo tuna lack. Proper player representation. Hiyo ni agency ama na basically agency, juu mchezaji kutolipwa si kitu mchezaji anafaa kufuata.
Of course.
Na team iko behind huo mchezaji inafaa ku make sure mchezaji amelipwa. So what do you think about it?
So ni kama advice kwa wachezaji. Mi kwanza kama wewe ni mchezaji, tafuta agent mpoa, kitu ya kwanza. Mtu sio utakuwa unaongea kitu. And then hizi media platform zako, tafuta pia venye mtu anaweza zirun, si wewe.
Ndo isilete ile noma ulikuwa nayo.
Yeah. Kwa sababu pia kitu una post ama unaandika ina matter sana.
Sana. That is true.
Sana sana. Na ukiangalia watu wa Europe, aongeagi kitu ajui, hata akienda kuhojiwa.
True. True.
So ukipata management fiti behind you, itakuwa fiti sana. And then pia hizi contract una sign, angalia contract una sign. Chukua hata hiyo contract, siku hizi unaweza pewa uende nao home.
Ukae nayo tu siku 2.
Enda uisome. Tafuta mtu mwingine isoma, tafuta hata lawyer. Najua kuwalipa pia siku hizi ni ngumu. Lakini tafuta lawyer, jaribu, kuna vitu lazima pia unaweza toa. Si ati hiyo contract unaikupitisha tu ya iko sawa, iko sawa, umesign juu uko desperate. And then pia tusionyeshe tuko desperate. Kama unajua ball itapay.
Itapay.
Kuna tu mtu mahali ameipenda na atakuchukua na itaonekana.
So wajue value zao.
Jivalue, kweli, jivalue. Kwa sababu ukiangalia sahii, hata mimi naangalia, kuna siku nimepost Facebook yangu nilipata comments mingi by the way. Alikuwa kuwatch game ya Gor Mahia na Shabana Kasarani. Kuna mchezaji nilisema this plays in few years, niliandika last year, ni mchezaji akiwa pata proper managing, mchezaji atacheza Europe, anaitwa Rooney Onyango, anacheza pande ya right, anacheza fullback, offensive, hata national team anacheza.
Rooney. Namjua.
Mchezaji talented sana.
Sana. True. Na agree na wewe.
I wanted even to face the boy, nimwambie kitu unafanya, unafanya kitu right. Tafuta tu management poa. Hata sasa naona kuna deal ya Singida alikataa.
Hii ya juzi imeleta noma kati.
Juu ni mchezaji anajitambua. By the way, mi na big up sana, ni mchezaji mfiti sana. So akipata tu mtu agent right, Rooney nakuwa sure in 2 years to come atakuwa anacheza Europe. Ligi yote Europe atacheza.
Atacheza.
Kwa sababu ana hizo qualities.
Na feel Europe unajua na ligi yao ni fast.
Rooney ana hizo qualities. Rooney anakimbia. Sijaona mchezaji anapanda akishuka kama huyo hivyo. Alafu ana energy. Miaka yake ndio sijui exact juu I wanted to know miaka yake.
Miaka yake.
I guess ka iko chini ya 25.
Ako na advantage.
Ana future fiti sana. Future bright sana. Kiacha tu mambo mingi. Ana future bright.
Mabai mambo mingi unajua ni experience tu. Unajua ukisema mambo mingi kuna mtu atabaki pale na ma question marks. Mambo mingi, by mambo mingi unamaanisha nini?
Kwanza kwenda happy. Sisi naweza sema hiyo ndo kitu pia mimi naweza sema time yangu tuliifanya sana. Na naweza sema pia sisi tulikuwa na nguvu. That's why mpaka sasa hivi naweza cheza boli ya wazee, ligi ya wazee, WPL. Tulikuwa na starehe, yani starehe ni mingi. Ukiangalia hata wachezaji wa sahii, I'm sorry to say, wengine wanajua mimi nasema ukweli.
Wengi wanafanya, wanapiga happy, wengi utaona miraa, wengi wanakunywa na wakunywi si bia, kunywa vitu zingine, unaona? So mambo mingi ni zinaletwa na vitu kaa hizo.
So sherehe ni Wa limit kidogo.
Mingi. Sherehe iko na hata siku limit kidogo, acha kwa sahii. Si unajua nini unataka kwa sahii? Mi naweza muadvise tu acha. Hii sherehe iko, babu ya babu ya babu alitumia. Sasa pia wewe jua itafika tu time utakuwa na doo yako, utaitumia na raha.
Utaitumia vile unataka.
Kwanza kama umetulia, kuna mtu anakupressure.
Iko sawa. So na main question kwa hii podcast na the reason as to why hii podcast ilianzishwa ni exit plan. Unajua most of the times wachezaji tunacheza tunajisahau. Ball unajua iko na influence fulani. Unacheza ball, unajibamba, it's easy, kila kitu inafanyika vile unataka. Saa zingine mpaka unasahau, "Oh, nitakuwa na life after 35 ama after ball," basically, hata kama ni 40, kama itakuwa favorable kwako kama unajua. So after hiyo game, after days zako za game, utakuwa na life. So that is why tuna feel that hiyo plan B inafaa kukuwa activated hiyo time, juu kama tutakuwa na hiyo plan, tutabaki tukistruggle sa ile tume exit game. So wewe saizi unadu nini, na was that whatever unadu sahii your plan B, like an exit plan?
Sahii mi na coach hiyo Young State. Ndio mapato si poa, si kubwa, lakini at least. Na nikicheza ball haikuwa exit plan yangu ati kucoach. I want to do something else.
Ulikuwa unataka kudu nini?
Nilikuwa nataka kurudi chuo kusoma. Nilikuwa nataka kusoma.
Ulikuwa unataka kuwa lawyer ni?
Hapana.
Juu ule lawyer alitapeli ule mchezaji, so labda ilikupatia feeling fulani.
Nilikuwa nataka tu kusomea mambo na uagent. At least something apart from hiyo. Yani sitaki kuwa coach ati vile tu si umaliza ball lazima ukuwe coach. Hapana, hapana.
Unataka kuwa kwa ball lakini
Kuna wakina Ronald ni ma CEO, so vitu kaa hizo. So data apart from me coaching, kuna course nimeenda mbili. Ndio nimeenda coaching course, lakini pia kuna vitu nafanya apart from hiyo, of which nina links za wale team nilikuwa, bado tuna communicate na jamaa ako hapo kama assistant coach hiyo Al Nassr. So kiwa agent unajua ni rahisi. Unajua kuna wachezaji hapa Kenya, kuna wachezaji hapa Kenya wananibamba, kina Austin na kina Rooney hao AFC, kuna madada hawa.
Wako na quality, True.
Ni mchezaji sasa mi nikipata pale nikiona kuna nini poa, I come to him.
Unamsukuma.
Na bora ni deal genuine. As much as mi nda benefit, lakini nataka yeye Zaidi, na pia ikuwe ni platform yake ya kwenda mahali pengine.
Benefit zaidi.
Juu ukiangalia hata ile league vile inaruniwa, hii yetu unaweza sikia kulia. Wale wanaabudu mchezaji, you know what na mimi nakuabudu Wanamvalue.
Wanaabudu mchezaji. Oh, sana.
Kuna time unaweza enda hata supermarket kubuy kitu, watu wanotice ni nani hapa nyuma. Imagine they can move out. Au ulipe, umalizie na somebody hata kwa hiyo group anaweza amua aende akulipie. So unaona wana value mchezaji, wanajua nini ball ni ya maana yake, unaona? Ndio unaona Waarabu wameanza kuinuka hivyo skiball. So mimi apart from me, exit plan yangu ilikuwa lakini ilikam nikaona pia siwezi achilia ni mtu alikuja akaniongelesha, nikienda kuangalia team, team ilikuwa sub county, walikuwa ni wachezaji wa poa na wachezaji wa poa wawili nishapeleka mahali.
Unashikilia. Ah, wazi.
Sahii wametoka sub county, sahii wako county. So unaona ni wanapanda.
Hiyo ni progress. Ambapo sa exit plan yako ni kuwa agent. Na jiuze, kamera ndo hii. Labda kuna mtu anakuona anaweza penda kusupport whatever unadu true. Huwezi jua.
Mi yangu tu ni kama kuna mtu mahali unaweza come at least na coach au vijana hapo Kayole Junction, unaweza come watch kitu yote, unaweza wagei, itakuwa appreciated. Iwe balls, bibs, wata appreciate sana, ni watoi wa poa. Ukiangalia hiyo area most imekuwa tu ikijulikana na crime. So tunataka at least tuinue ball. Ukiangalia sahii imechange na vijana walikuwa wanaingia kwa crime ni vijana wadogo, of which niko nao sahii wanacheza ball. Ni ball ball wanafikiria. Last year tumepeleka wawili mahali. So unaona, ningependa kama kuna mtu mahali ataona hii, come support vijana, come uone Kitu yote utawill kugive vijana wata appreciate.
Wazi wasee, hapo ndo tunafika mwisho leo. Manze, tumeenjoy. I hope umelearn whatever na experience hapa na ametuambia na tumesikia journey yake. Otherwise, until next time, cheers.